Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia habari ya picha. Ni muhimu kuwa na picha yako. Picha yako ikishatengeneza matarajio yenye shauku, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Hata aje na mbinu gani na vitisho gani na masengenyo gani, hawezi. Tuko sawa? Na haijalishi uko stage gani. Haijalishi. Ukishakuwa na tumaini. Kwa hiyo anasema kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kwenye neno tumesema tunatengeneza nini? Picha na matarajio ya nini? Yenye shauku. Nataka uone neno la Mungu kama dirisha linalokuruhusu kuona katika ulimwengu wa roho. Lakini naomba niondoe neno ulimwengu wa roho, niingize neno ufalme wa Mungu. Kwamba anasema kusikoonekana huku ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndiko ambako Bwana Yesu alikwambia ukipata ufalme wa Mungu na vitu vingine vyote unavyohitaji utazidishiwa. Tuko sawa? Kwa hiyo ufalme huu ni ufalme usioonekana kwa macho. Ndio maana anasema ufalme uko ndani yetu. Na tukaangalia mtendaji mkuu kwenye ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu akisaidiwa na nani? Na malaika. Na malaika tukaona kuna aina mbili, si ndio? Kuna hao wajumbe wa kawaida na kuna wale malaika wa vita. Tuko sawa? Kama tuko sawa. Na unajua hatujui tu, saa nyingine hatujui mamlaka tulionayo. Nakumbuka, sikumbuki 2010 na ngapi. Nimeshasahau. Aidha 14 ama 15 kama nakumbuka vizuri. Nikiwa Mbeya nilipata ndoto. Ndoto tu. Kwa ajili ya ndoto niko mahali, alafu nikiwa mahali ghafla wametokeza sasa, naona watu wazungu wameshiba, lakini wamevaa kizamani, unajua kama askari wa Kirumi, vigauni vile. Alafu naangalia wanapigana. Sawa? Sasa wanapopigana yani kwa namna moja nikaekewa kujua ndani kwamba mmoja ni Gabriel. Sawa? Na nilivyomwangalia kwenye akili yangu tayari naniambia kwamba huyu si wa vita. Kwa hiyo vita haiwezi. Ndio ile unaona kwenye Danieli kwamba sasa nikazuiwa na mkuu wa, kwa sababu yeye sio mpiganaji, yeye ni messenger. Na umeona kwenye ile ndoto nikasema Gabriel stop. Ikabidi wote waache. Alafu yule alikuwa akipambana naye akaanza kupanika, akasema sio mimi, ni yeye ndo ameanza, anaanza kujitetea. Hiyo ndo mamlaka ulionayo. Hamtaki tena, haina shida. Mnaogopa kwa kweli mtokea Zakaria usije kawa bubu. Si una mamlaka kubwa mno, na una mamlaka kwa sababu katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba ni wewe peke yako ndio umeumbwa katika sura na mfano wake. Hata hao malaika wenyewe na nguvu zao na uwezo wao hawajaumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Wewe peke yako. Wewe eti. Najua mjanisikia, mimi ni wewe. Wengine hawamjithamini tu. Nakumbuka miaka hiyo nilikuwa naambiaga ndio nimetokea baa sasa. Alafu mke wangu sasa anamtuma na nabii huko, alafu kuna wakina mabishop kule, vigogo wa nje. Alafu siku moja mke wangu akazungumza kitu kama sikufurahi sana. Nikamwambia nikwambie kitu. Kama Yesu ama Mungu angekuwa na ofisi hapa duniani, alafu nikaenda mimi na wao mitume na manabii wako na maaskofu wote vigogo unaojua, tukakaa pale nje tunasubiri kuingia ndani. Yesu akija ananichagua mimi kwanza. Tunaongea, tunapiga story mpaka tunaridhika, alafu ndo anaingia hao wengine. Okay, niongea haraka sana. Ndio sijui hata kusoma Biblia. Yaani ndio ujasiri nilikuwa nao tangu mwanzo kwamba mimi Mungu ananipenda, yeye ananipenda mpaka mpitiliza yeye. Ha? Actually asiponisikia siku nzima anakosa raha. Okay, haina shida. Asante, mwingine ameona. Hallelujah. Si, wewe ni special. Kwa hiyo ni ufalme wa Mungu ndio usionekana. Kwa neno wengine, si ninapotengeneza picha nikawa na matarajio yenye shauku, si matarajio yenye shauku, picha mawazo yako kwanza yanatuma ujumbe, signal. Lakini pia hisia zako nazo zinatuma ujumbe. Usisahau hilo. Ndio maana ukiwa unawaza vibaya na hisia zako zinakuwa mbovu. Okay, watu ambao wanawaza, Kiswahili kinaitwa nini? Inaitwa hasi.
Yaani watu ambao wanawaza mawazo mabaya, negative muda wote. Hisia zao nazo zinakuwa negative, hana furaha, ana huzuni, ana nini. Hao wanaalika matatizo yanaendelea kuongezeka yaishi. Likitoka tatizo hili linakuja tatizo hili, tatizo hili linakuja tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili. Alafu anadhania matatizo yako kule nje. Lakini kiukweli matatizo yako wapi? Ndani. Kwamba akibadilisha kufikiri na hali ya nje itabadilika. Ama? Nakumbuka mzee mmoja anaitwa Charles Capps, mzee wa imani. Wakati huo anaanza sana maasira yake, amekuwa miaka 23 kwenye wokovu. 23 sio 20 ngapi. Alafu mambo yamemwendea vibaya kweli, alikuwa ni mkulima, analima pamba. Naona? Akasema kila kitu kinaniendea vibaya. Hii pamba anapanda tu. Lakini nikipanda utaona itaanguka barafu hapa, itatoka mbegu hata moja. Na ni kipindi cha jua. Alipopanda ikaanguka barafu. Mashamba yote na la kwake. Akaenda akachukua mkopo tena, akaanza kulima. Wakati alisema napanda lakini najua mvua itanyesha ya kutosha. Kwa hiyo yani italoanisha mbegu alafu haitatosha kunyenyua. Kwa hiyo itaharibu. Ikawa hivyo hivyo. Saa nyingine akapanda akasema napanda lakini najua vikianza kutoka tu watapita wadudu watamaliza shamba lote. Yani wakapita wadudu. Bali alipokutana na mtu kwenye kitabu cha Kenneth Hagin akaambia ukifikiri vibaya utaamini nini? Vibaya. Na ukiamini vibaya unapata matokeo nini? Si kitu cha kwanza unachotakiwa kurekebisha wakati una changamoto na matatizo ni kusimamisha mawazo yako unavyowaza. Ndio anasema acha mawazo yako. Yaani ndio hatua ya kwanza kabla hata hujawekewa mkono na mtu yote. Vinginevyo utawekewa mkono mpaka utaota upara. Muongea haraka sana. Yeye na staili yangu nasema watakuwekea mkono, wakiona hawaendi wanakuwekea mguu, wakiona hawaendi wanakuambia kaa chini, wanakuwekea makalio na baada ibadilike. Kitu cha kwanza, hatua ya kwanza, rudi kwenye namna unavyofikiri. Simamisha hayo mawazo mabovu, yang'oe, pandikiza mawazo. Ndio kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya. Kumbuka mawazo yako yakibadilika na njia zinabadilika. Kama mawazo hayajabadilika, njia ibadilike. Okay. Hiyo ilikuwa ni hiyo. Sasa baada ya kusema hayo, kumbuka anasema yeye atendaye nini? Awapae Roho Mtakatifu na kufanya miujiza kati yenu. Afanya kwa kusikia kunakotokana na imani ama kwa matendo ya sheria. Kwa maana nyingine, kusikia kunakotokana na imani, maana kuna namna ambayo ukisikia inatengeneza picha na matarajio yenye shauku, alafu nini? Imani inafanya kazi. Unakumbuka ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 14, Paulo wakati ameenda Listra, wakati anahubiri, yule jamaa alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake na miaka 38 kama nakumbuka vizuri. Anasema alipokuwa anamsikiliza Paulo, Paulo alipomwangalia yule kiwete, anasema akaona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Si ndio? Kwa hiyo inaonekana. Akaambiwa nini? Inuka kwa miguu yako. Si ndio? Wale wa jamaa walioleta ndugu yao, wamebeba kwenye machela, wako wanne, wakapasua dari. Na ashukuriwe ilikuwa ni nyumbani kwa Yesu. Upasue dari yangu afu nikuombee? Tungekaa na karatasi, kalamu na kalkuleta, tungeita na fundi. Fundi alipopasua hapa shilingi ngapi? Okay, tuendelee. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema alipoiona imani yao. Kwa hiyo imani inafanya nini? Inaonekana. Shauku inafanya nini? Inaonekana. Huwezi ukasema una matarajio yenye shauku wakati haionekani. Tuko sawa? Okay, sasa nipige hatua, niache hii niachie hapo. Tukaenda tusome Kutoka 33 mstari wa 9 hadi wa 10.
Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa.
Sawa. Alafu kienda mstari wa 12.
Mstari wa 12 anasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe haukunijulisha ni nani atakayemtuma pamoja nami, ni nani atakayemtuma pamoja nami? Lakini wasema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Okay.
Kwenye wingu la utukufu ndipo ulipo nini? Uwepo, uso wa nani? Wa Mungu. Si ndio? Sawa si sawa? Tukienda kwenye Ezekieli 39:29 anasemaje? Ezekieli 39:29.
Wala sitawaficha uso wangu tena, kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israeli.
Okay. Kwa hiyo tunaweza kusema uwepo ama uso wa Mungu anaubeba ni nani? Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Sawa. Anabeba ni nani? Roho Mtakatifu. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo anasema yeye awapae Roho Mtakatifu na kufanya miujiza, yeye awapae Roho. Kwa wengine yeye anayeleta uwepo wa Mungu. Kwa maneno mengine yeye anayeleta wingu la utukufu. Si ndio? Kwa hiyo anasema wingu la utukufu linakuja kwa sababu ya kusikia kunakotokana na nini? Na imani. Na imani ni nini? Imani ni kuwa na nini? Na matumaini, ama tumaini lenye nini? Lenye uhakika. Si ndio? Na tumaini ni nini? Tumaini ni picha tunayoitengeneza kutoka katika neno la Mungu na nini? Na inaambatana na matarajio yenye nini? Si ndio? Kwa hiyo tunataka kustretch. Tunataka nini? Stretch. Tukasema utukufu wa Mungu. Si ndio? Utukufu wa Mungu ni kila kitu alichonacho nani? Ama alichonacho ni kichaga na vile alivyo. Si ndio? Ambapo pia tukasema kufuatana na maelezo ya Mungu ni kwamba ni wema wote wa nani? Wa Mungu. Wema wote wa nani? Wa Mungu. Sawa? Sawa si sawa? Na akasema kila mwenye mwili, kila mwenye nini? Mwenye mwili atauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa nani? Wa Mungu. Sawa? Kila mwenye mwili atauona utukufu wa Mungu. Isaya 40 mstari wa 5. Sawa? Kwa hiyo tukasema utukufu unaonekana. Si ndio? Utukufu unafanya nini? Ukisoma Yohana 11:40, Bwana Yesu anamwambia Martha, sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Na hapo alikuwa anazungumzia habari ya kumfufua nani? Lazaro. Lakini pia tunafahamu kwenye harusi ya Kana Galilaya alivyotengeneza mvinyo, si ndio? Nadhani ile Yohana 2:11 Biblia inasema huu ndio ulikuwa mwanzo wa Yesu kuonyesha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini. Si ndio? Tunafahamu pia yule kiwete alipooza, alipoletwa na rafiki zake wanne, alipoambiwa inuka chukua godoro lako uende, akainuka. Biblia inasema watu wote wakamtukuza Mungu. Sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo utukufu unaonekana na kiukweli kabisa ukisoma habari ya utukufu kwenye Biblia, mara nyingi zaidi amezungumzia kwenye habari ya ishara, maajabu na miujiza, kwa maana uponyaji na kadhalika, kuliko bling bling. Yaani kwa maana nyingine utukufu umezungumzwa zaidi kutokana na matendo makuu ya Mungu kuliko kuwaza kwamba ni kimulimuli na tuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Tuko sawa, tuko sawa. Kwa hiyo jana tukasemaje? Tukasema ili wingu la utukufu lije, tunafanya nini? Tunapomsifu Mungu, tunamsifu Mungu kuhusu nini? Kuhusu matendo yake makuu. Tunaposifu, akiitikia, akija, tunaingia kwenye nini? Kwenye kuabudu. Na kuabudu maana yake nini? Tulisema sifa ni kutambua matendo makuu ya Mungu, na kuabudu ni kutambua uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo tukaona tunaposifu tunampa Mungu nini? Dhabihu. Si ndio? Na akasema zamani walikuwa wanatoa madume ya ng'ombe, siku hizi tunamsifu kwa maneno, matunda ya midomo yetu. Kwa hiyo sifa zetu zinapokuwa zimenoga kwake, Mungu anaitikia. Dhabihu ilikuwa inapokelewaje? Kwa moto. Kwa hiyo anashuka kwa moto na utukufu wake, alafu ana, si ndio? Kwa hiyo naona sisi tukiingia kwenye sifa inayotoka kwenye vilindi vya moyo wetu, si ndio? Ikamfurahisha, ikawa ni manukato, harufu ya manukato mzuri, wanaume wakiwa wamenyanyua mikono juu wanamshangilia. Akishuka anashuka na utukufu wake. Utukufu wake ukija, maana yake ni kwamba ni kila kitu alichonacho Mungu. Kwa maana mengine tukaweza kusema kwamba utukufu ni nini? Utukufu ni mbinguni hapa duniani. Hapa wapi? Hiyo sentensi inaeleweka maeleweke? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama ilivyo wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kwa wengine utukufu wa Mungu unapokuja ni mandhari, ni atmosphere of heaven, ni mandhari ya mbinguni. Unafahamu mbinguni hakuna wagonjwa. Mbinguni hakuna maskini. Mbinguni hakuna wanaodaiwa. Si ndio? Ama mbinguni hakuna wenye njaa. Mbinguni hakuna waliolaaniwa. Tuko sawa? Kwa hiyo ina maana utukufu wa Mungu unapokuja maana yake ni kwamba ni mandhari, ni mbingu zimevamia nini? Nchi. Na mbingu inapovamia nchi, usisahau kitu kimoja, swala la muda linaondoka. Mbinguni hawana muda. Si ndio? Actually ukimfuata sasa hivi ukaenda kwa mtu kama Paulo ama ukaenda kwa mtu kama Petro, alafu kamuuliza mbinguni ulikuja lini, sasa ndo nimefika tu. Nimeongea haraka sana. Sisi huku chini ndo tuna muda, wao ndo kwanza wamefika yani. Maana yake hamna muda. Muda tunao sisi. Ndio maana Mungu anakaa kwenye umilele. Ndio maana anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo. Ukianza kukubaliana na uzima, especially message ya life and immortality, maana yake unaanza kutoka kwenye kukaa chini ya muda, unaanza kuwa juu ya muda. Si kwenye umilele maisha tuletea ufalme wa Mungu hakuna majira na nyakati, hamna season. Tuko juu ya. Shida tu ni kwamba akili zetu zimekataa kukubali. Ndio maana anasema yeye aliyezaliwa kutoka juu yuko juu ya nini? Hatuko chini ya hii kitu. Nakuja kuja? Hapa haikuji. Kwa hiyo utukufu unapokuja maana yake ni kwamba tunakuwa hatufungwi, si ndio? Hatufungwi na muda wala space. Space mimi sijui inaitwa nini? Umbali wala material ndio nini sasa? Ndio sijui sasa hapa. Hapo nikifika hapo ndo nakwama. Uhalisia sio. Hamna vitu wala vitu. Kwa maana hii, kwa mfano daktari anasema huu mfupa mpaka uunganike inahitaji miezi 6. Sisi tukiwa katika utukufu hatuhitaji miezi 6. Mfupa utaunga. Tuko sawa? Hapa tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ama una uvimbe, anasema uvimbe huu cancer tumor hii haitoki. Si ndio? Mpaka labda ifanyiwe operation, na ikifanyiwa operation labda inaweza ikaota nyingine, inaweza ikafanya nini? Katika utukufu, katika presence unayeyuka wote. Na wala utaona ulipopita. Wala uhitaji ukapitie chooni. Mweka hamtaki tena. Si ndio? Ikija kama sijui una pancreas, unaita pancreas nini? Kongosho haifanyi kazi, figo haifanyi kazi, sijui kitu gani hakifanyi kazi. Kwenye utukufu ukiingia, kila kitu kilichokufa kinakuwa hai. Hivi naeleweka kama sieleweki? Hebu mwambie mwenzio stretch. Tunataka kustretch leo. Si ndio? Kwa hiyo ukishaingia kwenye utukufu, yaani umeingia kwenye ulimwengu wa Mungu. Na kwa kuwa Mungu ni uzima, na hakuna kitu kinachokufa, na hakuna kitu kinachoshindikana, maana yake umeingia kwenye, si ndio?
Sasa mimi sijui nyie mkisifu na mnasema kusifu na kuabudu, mnasifu na kuabudu ili iwe nini? Ha? Ili iweje? Mnasubiria neno ama kutoa sadaka? Si kuna namna ambayo tunatakiwa tuwe waangalifu tunaposema labda tuimbe fulani aimbe. Tunaimba ili iweje? Mimi nasema hebu Dorcas tuimbie, ama nasema Ima tuimbie. Kinachosukuma kuambia hivyo ni nini? Ni ili tukae kwenye mood ya kutoa sadaka ama kwenye mood ya kusikia neno ama wangapi wanaelewa? Kwa sababu kwa Mungu kila kitu kichocheo, motive, kichocheo cha moyo wako kinajalisha sana. Anasema neno la Mungu ni nini? Ni upanga ukatao nini? Kuwili. Lije pesi kutambua mawazo ya moyo na makusudio. Mawazo ya fikra na makusudio, si ndio? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Kwa hiyo tukiingia kwenye utukufu hatufungwi na muda, hatufungwi na umbali, wala hatufungwi na nini? Na vitu. Najua kuna vitu vingine wenzetu wanafanya sisi hatujaweza kufanya bado. Ndio tukaanza kufanya. Majamaa mmoja anaitwa yuko Australia. Akiwa Uingereza akutana na dada mmoja. Alafu dada akamwambia, I say ndugu yangu Afrika Kusini ni mgonjwa na kansa. Wamempa wiki moja tu wanamzika. Akasema hamna shida, hebu tuombe. Alafu kitu jamaa alichofanya ni kwamba kwa roho yake akatoka kwenye mwili, akaenda mpaka Afrika Kusini ndani ya ile nyumba, akaenda akamwombea yule mama akapona, alafu akarudi kwenye mwili. Akamwambia mpigie simu dada yako amepona. Najua nimeongea haraka sana, haina shida. Naona makofi yamerudi nyuma. Najua kufuatana na wakazi wa Arusha wanaweza kufanya vitu vikubwa na ni Freemason, sio Mungu wa mbinguni. Haina shida. Lakini Yesu wangu mimi anafanya hivyo vitu. Tena kuna nani mmoja sijui nitaambia Neema tutafute. Mtumishi mmoja anaitwa Bruce, kuja kumbuka jina la pili. Bruce nani tena jamani? Bruce Allen au Allen Bruce. Iko picha yake moja alikuwa anahubiri kama hivi, roho yake ikawa imetoka kwenye mwili imeenda nchi nyingine kuhudumia, lakini anaendelea kuongea hapa. Alafu na mtu alikuwa anapiga picha. Kwa hiyo ukiangalia ile picha ya mwili wake unaona nyuma yani, kwa sababu roho haipo. Transparent mwili yani unaona. Okay, haina shida. Nitaambia tutafuta mtaona, haina shida. Ili mjue haya mambo yapo. Hii majani hizo unajuaje haya mambo? Nikamwambia namfuatilia mpenzi wangu jamani. Kwa hiyo popote anapoenda nataka kujua anaendeleaje au vipi? Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ndio uwepo wa Mungu, si ndio? Ndio uso wa Mungu. Lakini pia ukisoma sehemu nyingine, kwa mfano Petro wa kwanza mlango wa 4, nadhani kama sikosei mstari wa 14. Si ndio?
Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu na ni
Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14.
mstari wa 14.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Kwa anasema mkilaumiwa kwa ajili ya Kristo heri yenu, kwa kuwa Roho wa nini? Wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa nini? Wa utukufu. Yeye ndo anayebeba nini? Utukufu. Akiingia mahali utukufu unafanya nini? Umeingia. Si ndio? Okay, twende Warumi 8:11 anasemaje? Tunataka tuanze kustretch. Na kaa dakika 20 hivi tunaanza kustretch. Sharp. Warumi 8:11 ikiwa
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kwa aliyemfufua Yesu ni nani? Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Twende Warumi 6. Anza mstari wa anza wa 3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika Mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi.
Kristo alifufuka kutoka katika wafu kwa njia ya utukufu wa nani? Na huyo utukufu wa Baba ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho anapokuja na utukufu unafanya nini? Utukufu unakuja, si ndio? Na Roho alipo utukufu upo. Kama utukufu upo, maana yake ni kwamba hatufungwi tena na muda, umbali wala vitu. Mbona mnielewi? Si ndio? Ndio maana unaweza ukaombea mtu ile katokea kwenye mfuko wake wa suruali ama kwenye pochi. Si ndio? Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, tunataka tuangalie utaratibu wa kustretch, namna ya kustretch. Mwambie mwenzio stretch. Mwambie why not? Isipotokea so what? Si ndio? Isipotokea so what? Okay, nataka tuangalie sio form lakini ni vitu viwili vitatu vya kutusaidia. Sawa? Kitu cha kwanza, si ndio? Ona kupata nini? Twende Marko 11. Marko 11 tuanze mstari wa 22. Hapa ni baada ya Yesu kuamuru nini ukanyauka. Hiyo hiyo. Mtini. Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. Kwa Kiingereza anasema have faith in God. Tafsiri nyingine zinasema have faith of God, kuwa na imani ya Mungu. Alafu anasema amin amin nawaambia, yeyote mtakayewaambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa. Kitu cha kwanza tunasema ona, si ndio? Na unaona kupitia nini? Neno. Alafu mbili tunasema toa tamko. Hapa ni wakati gani? Wakati uko kwenye utukufu, sawa? Wakati uko kwenye nini? Kwenye utukufu, si ndio? Na saa nyingine ukitoa tamko unaweza alafu mstari unasema yeyote atakayemwambia mlima huu ng'ooka ukapandwe baharini na asione shaka moyoni mwake, ila amini yasemayo ametukia, atakuwa yake. Alafu mstari unafuata anasema kwa sababu hiyo yeyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mna, si ndio? Naye atakuwa yenu. Kwa hiyo baada ya kutoa tamko nataka nifanye nini? Niamini nimepokea, si ndio? Kwa maneno mengine niamini nilichosema kitatokea. Sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Alafu nne, tazama. Tazama, look. Look. Si ndio? Yaani ingekuwa tunazungumza kwa Kiingereza tungesema hapa juu tunasema see. Sawa? Hapa chini tunasema look. Wangapi ni vitu viwili tofauti?
Moja, tukisema si maana yake ni kama vile naangalia pale, ni ya bahati mbaya imetokea, sijakusudia. Look maana yake ni kwamba nafanya makusudi, si ndio? Natafuta kuona hicho kitu, natia juhudi kwenye kutafuta kukiona. Inaeleweka? Ndio watu nasema tazama. Na angalia mara ngapi Biblia inasema tazameni. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita na yote yamekuwa nini? Inaeleweka ama haieleweki? Tuko sawa? Sasa nataka tuingie kwenye vitendo. Kwa hiyo tukaanzia hapa tukasema kwamba neno la Mungu linalonipa picha, si ndio? Na kunitengenezea matarajio. Kwa hiyo ndo hatua ya kwanza. Sawa? Ama si sawa? Sasa mnafahamu, tuanzie mahali after ni mahali. Tena tuanzie Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Waambie mwenzio why not? Isipotokea so what? Huh? Sasa kabla sijasoma ninachosoma niweke angalizo kidogo. Sawa? Kwamba ukisoma mistari mingi tu, kwa mfano Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9, nadhani na Yeremia 17 kama sikosei mstari wa 10. Ukasoma na Waibrania 4:12-13. Biblia inasema Mungu anachunguza moyo na fikra, kutambua mawazo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Chochote ambacho mimi na wewe tunakifanya, sawa, kichocheo chetu lazima iwe mambo mawili. Moja, kuufunua upendo wa Mungu, sawa, na mbili, kumletea utukufu. Inakuja kuja. Ndio maana jana nikawa nawaambia kwa mfano, si nikikaa kwenye maombi saa nyingine kama ya jana, nilikuwa nimeona Mungu ni Baba, kwa hiyo ananionyesha kwenye moyo wake kwamba nataka kucheza na watoto wangu. Kwa hiyo ndio maana nakuja nazungumza kwa ujasiri, nasema Baba anataka kucheza na watoto wake, si ndio? Na ndio maana hata unabii ulivyotoka anasema nimecheza na ninyi, kwa sababu ndo kitu si, yani jifunze kudumu kutokea kwenye moyo wa Mungu. Kuna vitu viwili, kuna moyo wa Mungu na akili ya Mungu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo vyote lazima uweze kuconnect navyo, kwamba moyo wake na akili yake ama nia, si? Kwa hiyo lakini mbili iwe ni kwa yeye kupata utukufu, sio wewe. Sasa hichi kitu nakisemaga kila mara, nionyeshe mtumishi anajisifia ovyo kama nguchiro, nitakuonyesha mtumishi ambaye atakaa akue tena. Si Mungu akishaanza kwenda na wewe kwa viwango na kukutumia kwa viwango, alafu ukataa kugeuza kwamba sio lazima ni wewe na sio yeye, neno umeingia kwenye matatizo. Si wewe kazi yako ni kumtukuza yeye na kazi yake yeye ni kukutukuza wewe. Usigeuze huo utaratibu. Na mwisho wa siku kinachojalisha sio wewe kukubalika na watu, kinachojalisha ni kukubalika na Mungu. Si maoni ambayo yanabeba uzito ni maoni ya Mungu peke yake, sio maoni ya wanadamu. Unanielewa? Achana na maoni ya wanadamu. Ndio maana kusoma kwenye nani, kwenye Yohana 2 anasema Yesu akakataa kusifiwa na wanadamu kwa sababu alijua kuna nini ndani yao. Ama mjawahi kusoma? Si mwanadamu huyu anakujenga hapa dakika, oh haleluya haleluya, hosana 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 hosana. Siku moja baadaye anasema msulubishe, msulubishe. Huyo huyo alikuwa ameshika matawi, leo anasema msulubishe. Kwa hiyo jifunze kwa hiyo chochote unachokifanya kisisukumwe Na watu. Si, chochote unachoona najaribu kukifanya hapa ni kwa sababu either nimesoma kwenye neno ama nilisikia mtu anatoa ushuhuda mahali ikanivutia, nikaenda nikasoma kwenye neno, nikakuta neno linanihakikishia kwamba na mimi naweza nikafanya hivyo. Kwa hiyo nafukuzia kwa sababu baba ame inaanza kuja kuja. Okay, naomba niliwapa mfano mmoja, sikumbuki lini hapa. Nikamwambia nilipitiaga wakati fulani changamoto ya kulipa kodi ya nyumba. Alafu baadaye tukalipa, alafu tukawa tuna hela fulani. Mke wangu akaja na wazo kwamba tukajenge nyumba kwenye kiwanja kimojawapo cha kwetu. Na kitu nilichomuuliza, nilimuuliza hivi: tunajenga nyumba kwa sababu tumepitia changamoto ya kodi, kwa hiyo tunataka tukakae kwetu tusisumbuliwe, ama tunajenga nyumba kwa sababu Mungu ambaye ni baba yetu anapenda tuwe na nyumba? Maamuzi yetu msingi wake ni nini? Si maana unaweza ukaamua kwa sababu unaepuka changamoto, na unaweza ukaamua kwa sababu Mungu anataka. Mwisho wa siku utakuwa na nyumba. Lakini hii ya kuepuka changamoto utavuja jasho, ndio unajenga nyumba miaka 15. Alafu hii kwamba Mungu baba yako anataka ndio unaijenga faster, miezi mitatu umeshaingia ndani. Okay, nimeongea haraka sana, haina shida. Kwa hiyo vyovyote tunavyotaka kuvifanya hapa ni hivyo. Kwa hiyo tukisema tukitaka kufukuzia, kuna vitu vingine tunataka kufukuzia tuone. Unasema sasa inasaidia nini mwalimu? Kwa mfano ikitokea labda Mungu amemwaga vumbi la dhahabu wote tukawa dhahabu, inamsaidiaje mwanadamu? Na mimi nitakuja swali langu lile lile. Baada ya Yesu kunyausha mtini ilisaidia nini watu? Si alilaani mtini, ilikusaidia nini? Ha? Si ngoja nikwambie, vitu vingine ni Mungu anaamua kufanya kwa sababu amejaa utukufu, amejaa adhama, amejaa heshima, is majestic. Anaamua kufanya kwa sababu yeye ni Mungu. Napendaga mstari mmoja kwenye Zaburi ya 115 na Zaburi ya 135. Anasema Mungu wetu yuko mbinguni, naye lolote alitakalo alitenda. Kwa nini anafanya? Kwa sababu yeye ni Mungu, akaamua tu. Okay. Baada ya kusema hayo, tena tuangalie kwa vitendo. Ya, tutafanya yote. Mwambie mwenzio stretch. Na of course kabla ya kuanza kustretch tutatoa nafasi kwa wale waoga na wasioamini, tutawaomba tu waende.